Kufuatia tukio la mauaji ya wakazi wanne wa kijiji cha Nyamisisi wilayani Musoma, likiwemo la watu wawili kuuawa na kuchomwa moto kutokana na kuhusishwa na imani za kishirikina, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali mstaafu Enos Mfuru
Weka Bize kutoka kwake Rayvanny. Wewe msikilizaji, kupigia kura nyimbo hizi kwa wingi kabisa Weka Mziki, natumai kwamba kwa shabiki wakubwa sana wa brigedi nzuri watangazaji wetu hapa wakiwa ni msanii wa kule Tanzania.
amewaonya vikali baadhi ya wananchi mkoani humo kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Mabere Makubi anaarifu zaidi.
Kuambia basi kumwezesha msanii wako kupenda kupitia wimbo wake ambao umeandika wimbo bora wa raga dancehall kwa 2011.
Vilio, simanzi na huzuni kubwa vikiwa vimetanda katika kijiji hiki cha Nyamisisi Kiabakari wilayani Musoma.
Ni kwamba andika L 164 kumpigia wimbo umefulia kutoka kwake Benjamin utaandika utaandika L 164 164 ndio hivyo.
Tukio hili la mauaji linamlazimu mkuu wa mkoa wa Mara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu Kanali mstaafu Enos Mfuru kulaani wananchi walioshiriki kujichukulia sheria mkononi na kuutoa uhai wa watu hao.
Na kisha nambari 154 157 157
Roho ya mtu ni sawa sana ya kwako, na kuna haki ya kuheshimu utu wa mtu mwingine. Swala la kujichukulia sheria mkononi na kufanya vitendo vya kuua watu si jambo zuri hata kidogo.
L 129 kupitia wimbo uliopigwa naye Kubwa wimbo bora utaandika L 129 na kisha utuma katika nambari 15747.
Wakati wananchi wa kijiji hiki wakiwa kwenye maombolezo makubwa, mkuu wa wilaya ya Musoma Kapteni mstaafu Geoffrey Ngatuni naye akafunga safari ya kwenda kijijini hapo kwa lengo la kuzungumza na wananchi na kuwapa pole wafiwa.
Kupigia kura wimbo wafaa uwe utaandika L 138.
Na mara tu baada ya kuwasili hali ikawa tete, wananchi wakaanza kuangua vilio, huku wengine wakianguka chini na kuzimia, na pia akashangaa kuona hata nyumba za marehemu nazo zimetiwa moto.
Wimbo huu ambao umepigwa naye Big Mara kwenye website utaandika L 138 138.
La haula. Kisha akazungumza na wananchi hao na kuwakemea watu wanaojiita magwiji wa kupiga yowe kijijini kwamba siku zao za kuchungulia lango la gereza sasa zinahesabika.
Wimbo huu hapa wafaa uwe utaandika na kisha katika nambari 15747. Kupiga kura wimbo My Friend naye Benjamin, utapiga kura wimbo huo L 159
Hakuna mtu mwenye uwezo na mwenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Na nawaomba sana wale ndugu zangu ambao mna vyeo vya kupiga yowe, muwe waangalifu sana.
57.
Ndiyo. Nataka niwapeni mfano Buhemba, kama wiki mbili zimepita hivi.
Wimbo
Kuna mama mmoja aliuza bata.
0.
Kondoo. Wakaja vijana, wanasadikia hao vijana, wanaambiwa ndio waliomuibia shilingi 1500 na bata. Wale vijana watatu wamepoteza maisha kwa kupigwa na kuchomwa moto, yani wakawa majivu. Naomba mfikirie sana. Je, hili likikutokea wewe katika mazingira haya ambayo mtu anakuhukumu bila kuwa na uhakika, anakutendea haki?
Wananchi nao wakachachamaa wakidai hawana tena imani na askari polisi wa kituo kidogo cha Kiabakari, huku wengine wakiitaka serikali kulipa kifuta machozi kwa familia za watu waliouawa kwa kupigwa risasi na askari polisi.
Lakini wa wimbo huu ni kwamba uwe umekuwa maarufu
Sababu mauaji ya watu wawili, huyu kijana Sese pamoja na Julius, yamesababishwa na serikali.
muziki wa raga uwe na ujumbe
Hao wengine yamesababishwa na wananchi wenye hasira kali ambao hatuwezi kuwajua, lakini wale walioua wale polisi wanajulikana, kwa sababu risasi ilikuwa ni mchana kama huu, watu wote waliona.
usiwe ni uwe umefunzwa na kwa
Sasa serikali inasemaje? Inatoa kifuta machozi kwa wale waliokufa wale wawili au hawa wote wanne au namna gani?
huo ndio wa wimbo bora wa dancehall
Hiyo.
Jeshi la polisi linataka kutafuta uhasama na wananchi wa kawaida wasio na hatia. Na jeshi la polisi kuja kuwapiga wananchi tu. Unafika polisi unampiga risasi mwananchi anayekimbia, na si anayekufesi. Mwananchi yule alikuwa anakimbia amepigwa risasi nyuma. Wewe unampiga raia anayekimbia badala ya kumpiga raia anayekufesi. Hana silaha yoyote, hana bunduki, hana chochote, unafika unampiga risasi. Sasa ni vitendo vya kinyama zaidi vinavyofanywa na jeshi letu. Kwa kuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya huko hapa, naongea bila uoga wa aina yoyote. Mimi uoga nilishaficha pembeni. Nikwambie tu kwamba jaribuni kuwa na nidhamu. Jeshi letu la polisi liwe na nidhamu mbele ya wananchi.